Nyati msumbufu aliyekuwa akiwahangaisha wakazi wa Ruruma eneo bunge la Rabai kaunti ya Kilifi ameuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa wanyamapori KWS. Chifu wa eneo hilo Joseph Boza alithibitisha kuwa mnyama huyo ameuawa maeneo ya Vidziyani Bofu mwendo wa saa 1 jioni kwa kupigwa risasi. Aliongeza kusema nyati huyo alionekana maeneo ya Mikomani ambako aliwajeruhi watu wawili hapo jana usiku na kupotea, kisha akaonekana Vidziyani ambako alimjeruhi mwanamke mmoja aliyekuwa akitoa mahindi yake shambani.
Nilikumbana na nyati aliyetoka kusikojulikana na kunivamia na kunigonga mkono wa kulia na kuanza kuniburuta chini. Nilijitetea kwa kutupa mkono na ile shati yenye nilikuwa nimevaa ikakatika na kuanguka chini. Nilitoroka mbio na kuelekea ndani ili kutafuta msaada.
Naibu wa chifu wa eneo hilo alithibitisha kisa hicho.
Kuna nyati walitoka katika mbuga ya Tsavo. Jana tulipata taarifa kwamba walikuwa ni wawili wametoka, na mmoja alikuja maeneo ya Kaloleni na mwingine akaja hapa Rabai. Na tulifuatilia, officers wakaja ule usiku kuwafuatilia, lakini kwa bahati mbaya akaingia katika sehemu iliyo na mahindi na baadaye akapotelea kwa sababu alikuja usiku. Kwa hivyo leo asubuhi tumebaini kwamba alijeruhi kijana ambaye hakujua kwamba alikuwa yuko, kwa sababu alidhania walipokuja walikuwa wameweza kumuua yule nyati. Na yule kijana kwa sasa tumepata amechukuliwa, amepelekwa hospitali kutibiwa.
Mamake mmoja wa vijana waliojeruhiwa alisimulia kisa hicho akisema mwanawe alitibiwa pamoja na mwenzake katika hospitali ya Mariakani na kuruhusiwa kurudi nyumbani.
Ni jana tu nilikuwa niko kwa jiko ninapika, ninaona mwanangu akaja akapita akaenda hivi. Nimetazama hivi, nimeshutukia kuona huyo mnyama. Nikasikia mtoto wangu apiga kelele, mame mama. Nikajitokeza na angalia mtoto wangu ameangushwa, anaburutwa. Nimepiga kelele, mimi sikupata msaada wowote, maana ilikuwa ni usiku. Hata ulikuwa hatujui kama huyo nyama ameenda wapi. Saa hii natoka Mariakani, nimeenda hospitali. Pita hivi na hivi, hata nikaingia kwa picha. Saa hii sina hata tikiti, hata nafanya kusaidiwa na wakina mapikipiki hapa ni wanifikishe nyumbani. Bado niko njiani hivi naelekea nyumbani, natoka Mariakani.
Ningetaka watusaidie watupatie msaada kwa ile jambo lililotukia ili kupata matibabu zaidi.
Kijana wangu ameumia, jameni, mtusaidie.
Inadaiwa nyati huyo amejeruhi watu wengine wawili hivi leo katika sehemu ya mashambani ya Jimba. Na imedaiwa pia nyati huyo amevutiwa na mahindi wakati wa msimu huu wa kuvuna katika sehemu hiyo. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.